Can we go to the next level? Sema amen. Father, we thank you and we bless you. Wakati umefika mara tena, naomba ukajitwalie utukufu mahali hapa. Mungu, mengi yamenenwa, yameongewa, lakini nakurudishia wote utukufu. Just take this moment and glorify your son again. In Jesus' name, somebody say amen. Amen. Isaiah chapter number 54. Sing, barren woman, you who never bore a child, burst into song, shout for joy. You who were never in labor, because more are the children of the desolate woman than are who has husbands, says the Lord. Number 2, enlarge the place of your tent, stretch your tent curtains wide. Do not hold back. Lengthen your cords. Strengthen your stakes. Man of God, read up to there.
Biblia inasema hivi: imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Mstari wa pili, panua pahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikase vikingi vya hema yako.
Hallelujah. Amen. Amen. Number 3, you will spread out to the right and to the left. Your descendants will dispossess nations and settle in the desolate cities. Do not be afraid, do not be put to shame. Do not fear disgrace, you will not be humiliated. You will forget the shame of your youth and remember no more the reproach of your widowhood. Hallelujah. Man of God.
Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji isiyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana ya ujane wako hautayakumbuka tena.
Hallelujah. For your maker is your husband, the Lord Almighty is his name. The Holy One of Israel is your Redeemer. He is called the God of all the earth. Man of God.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
I want to be with you in a very deep spiritual level. Therefore, I request that you be very attentive. I'm talking about the stretch for more. Upanuzi kwa wingi. The stretch for more. Hallelujah. Ile kuvutwa kwa ajili ya kupata wingi. Can I speak to somebody? The stretch for more. Kama vile mnajua, wakati unataka kuongeza the size kwa mpira ama kwa hema ama kwa chochote kile, you have to stretch it. Can we go deep? So the Lord told me, for this church, it's more of a prophetic message. For this church, it's time for your stretch for more. Ni wakati wa kuvutwa ili upanuke.
I am coming to your house right now. It is time for your house to be stretched for more.
Amen.
Because every time God is releasing a revival for survival, what we spoke in the morning, you have to be aware and alert and ready. Hallelujah. Lazima ukuwe tayari, umejipanga, usipatikane kama wale walikuwa kwa harusi pale Kana. Wangejienjoy kwa wiki mzima, lakini walipata kile waliweza kuweka kwa ile mitungi. Ile mitungi sita waliambiwa waweke maji. Wangekuwa wamejitayarisha, wangeweka mitungi 6,000. Na the whole season, the whole country, the whole town ingekuwa kwa party, ingekuwa kwa wedding. Wangetoka hapo waende reception. I'm introducing this thing. You better be alert. Wangekuwa tayari wale wapendwa, wangejaziwa mabirika yao, wajienjoy na wabebe, lakini walipatikana off guard. Walikuwa wamejipimia sana, wakasema ushirika kama huu unakujanga watu 20, lakini wakati Mungu alitembea area robo ka rebejikita, Mungu akafungua milango ya mbinguni akawaambia, are you ready for me? Fill the empty containers. Sijui ni ngapi, but just fill them. Oh. Sijui ni mitungi ngapi, but just fill them. Wakajaza sita, akawaambia tosha, mumebeba ya kutosha. Haya, choteni mupelekee wenye karamu. But I came to tell this church, it is time to be awake in the spirit. That when your time comes, you are prepared. Wakati wako unapoingia, you are ready. Some of you are being taken to other countries, but are you ready for the level? Some of you are getting married, but are you ready for the marriage? Some of you are ready, are being given double children, twins. Are you ready for twins? Some of you are getting employed by embassy. Are you ready for the embassy? I came with a prophetic message to this church that you have to be ready in the name of Jesus. Zopo zikita labakotalo. Wengine wenu mmesema washirika wetu wako hapa Komarock, lakini wakati Mungu anaanza kufungua milango, tutaenda Tasia, tukitoka Tasia tutaenda Kawangware, tukitoka Kawangware tutapitia pale inaitwa wapi hapa? Hapa tunaingia, kuna mahali tumepitia, tutapanda kanisa ingine, sijui panaitwa nini. Mukitopo sikita, are you ready for the next level? I came to pronounce an awakening that it is time we are getting to our destiny, and the devil can do nothing about it. The devil can do nothing about it. Every eye on me now. Every time Christians are getting in a point where they are stranded. Nimeitiwa kazi Burundi. Unaanza kukimbia chi, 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 sina passport. Watu wanaanzanga wapi? Are you ready for that level? Because some of you are praying prayers, but you are not doing your part. I don't know I'm speaking to whom. Some of you are getting lifted, but you are holding God back. He's wondering, huyu mwanadamu ni wa gani? I am ready to expand your territory, but you are behaving like a weakling. Father, I bless you because you are releasing it the way you showed me. You are releasing it the way you showed me. I don't know how much I can emphasize this, but let me go to the Word of God. Some of you are getting connected to people that You think they are just mere people. But the next call will land you out of the country. The next call will land you in an office you don't think you are fit. Utaanza kuombaomba hapa. But are you ready? Because God has heard your cry. Father, I bless you. Glorify your son. Are you ready for the next level? I came to trigger preparation. I came to trigger an awakening. Because if you are pregnant, you must start preparing for the baby. Kama wewe umepata mimba, haijalishi imeingia lini. The moment you realize you are pregnant, unaanza kutafuta vile utangojea mtoto. But I was told by God, I am meeting a people that are not ready for the next level. I don't know much. But one thing I want to tell you, man of God, in the next 1 month, let us have empty seats there. Hallelujah. Let us have empty seats where? God is at work. I don't know how, but let's go there. The Bible is talking about a people that thought Mungu amewasahau. Ile maandiko tumesoma ni ya watu ambao walikuwa wanadhania wamesahaulika. Isaiah chapter number 54 inaanza na kuwaambia, anza kwa kuimba. Start celebrating. I know mpaka kwenu watu wamekujua kwamba you are of this kind. Hata umeacha kuombea hiyo jambo. But when I was in heaven, I saw your cry. And God told the people, start singing. Start singing. Start praising God. Because praise is preparation for the next level. Praise is preparation for breakthrough. Praise is preparation for Jericho to fall. Wengine wenu mmekuwa mkingoja, lakini Jericho yenu haianguki. Nimekuja kutangaza kwa ulimi wa Bwana kwamba Jericho inaanza kuanguka. Sijui ni sifa boka tole boke labaya. I am coming to announce to the house, your Jericho is about to fall, and it is starting by praise. It's starting by praise. Jericho is falling. The first stone will fall when the praise goes up. That was second Rabako. Wengine wenu mmekuwa mking'ang'ana, unaomba uongezwe mshahara, unaomba uhame sijui wapi, unaomba uende sijui wapi. But God heard your cry. I want you to change your gears and engage the gear to move forward. The gear of telling God, thank you because umenisikia. Asante kwa sababu boleboka. Asante kwa sababu uliniona. Ninajua mke anakuja. Ninajua certificates zinakuja. Ninajua school fees inakuja. Ninajua kazi inaongezeka. Nimekuomba mara mingi. Vita zangu utapigana. Vita vyangu robo kato. Pigia Yesu makofi. Unapomsifu tunaingia ulimwengu mwingine. This church, you are favored of God. I hear God say, I have remembered JTC. Komarock is for the Lord, because God is coming here. I came to break every barrier. I came to break every chain. I break up secretary. May every Jericho in your life fall. Praise has come to the house. Praise has come to the house. Praise has come to the house. There are people getting a new name here. There are people getting a new title here. There are people getting a boseketa. Hawakuheshimu kwa mboma. But I came to say the chapter has come to a close. And another chapter has been opened. Because God heard your cry. And the Lord saw your shame. And the Lord saw your struggle. And the Lord saw your groaning. And the Lord saw the way Mapose Katole.
I came to declare the windows of heaven are getting open. Wives, get ready. Men, get ready. Husbands, get ready. Young men, get ready. Because God is about to revive somebody and is going to break through into your life. This battle is not yours. It is the Lord's. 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 Your marriage is the Lord's. Your children, the Lord's. Your parents, the Lord's. Your body, tonde boka. Huduma hii, the Lord. Pigia Yesu makofi. Biashara yako, the Lord. Your body, the Lord's. He is concerned. He is concerned. He is concerned. More than 5 years we have not talked. This is the day. Can I come closer to your heart? The Bible says, enlarge your territory after praise. Wengine wetu tunaambiwa na Mungu nao ni wakati wa kupanua mahema yetu. Sijui ni nini umekikunja ukasema mimi naitangwa fulani, mimi ni wapoketa, mimi natoka ukoo fulani. It is time to think global. It is time to think global. It is time to think global. In the name of Jesus. Ati unaishi Kayole, Kayole Boshika. Ati unaishi Komarock, Lepo Sekita. It is time to stretch for more. For more. For more. For more. Baba yako alikuwa mwalimu, mama yako alikuwa mwalimu, unakuwa poseka ija, unajaribu kutafuta kazi zingine hazikuji, but I came to say the wall is falling, limitations are going, because it's time to pray. Stretch for more. The Bible says enlarge. Enlarge. Number one, enlarge your faith. Enlarge your faith. Wakati mwingi tunadhania Mungu ni yule neighbor tunakaa naye kwa plot. Unamwambia Mungu nibariki na hii na nibariki tu na hii. I want you to pray bigger prayers from today. Nataka uombe maombi kubwa kubwa. Sijui zinaitwa aje apostle. Nasema maombi kubwa kubwa. Maombi kubwa kubwa. Sema amen. Kama wewe mtume, nataka uanze kuomba maombi kubwa kubwa. Because anything can happen in this presence. Hallelujah. Hallelujah. Enlarge your faith one more time. Enlarge your faith. Enlarge your prayers. Enlarge your trust. Enlarge your testimony. Enlarge your testimony. Wakati mwingi tunaongea ni kama already sisi ni wa chini. Unaitwa interview, unaambiwa tuelezee wewe ni nani, unajichomea. Kuanzia leo hakuna kujichomea. Sema amen. Unapata ndoto, Mungu anakuambia fanya hiki, unajichomea kwa kuplan. Mimi sijui naongea na nani, but I feel there is a heavy presence of God in the house. Wengine wenu mnajichomea. But I came to say it is time to be lifted from that kujichomea. It is time to stretch for more. Enlarge your territory. Enlarge your territory. Enlarge your territory. Is it your business? Enlarge. Is it your account? Enlarge. Is it your job application? Enlarge. Is it your movements? Enlarge. In the name of Jesus, I want to testify that I have seen the God of more. The God of more. I have seen the Lord of the living in this land. Because God is God of more. Glory to God. Glory to God. And I came to do a prophetic message. There are some of you who are groaning in the spirit.
More. But ukituambia kile unalilia is just something so small. Yaani unafunga siku mbili, something so small. The God who hears 1 minute prayer is the God who hears 20 hours prayer. The God who answers the big prayers is the God who answers the small one. Ni wewe utajichomea ama ujipanue. Unga mkono, sema nimepatikana leo. Pigia Yesu makofi, sema hallelujah. Enlarge your territory. Number one. Two, lengthen your cords. Kama ulikuwa unajipimia kiwango hii, rudi sokoni, ongeza kamba, my friend. Kama wengine wenu tapo seke tale bako, wengine wenu hapa mnajipimianga kiwango hii. God is saying, I want a bigger length. Nataka upanue kamba yako. Lengthen. Jebeka. When I'm talking about lengthen, namaanisha ongeza. Some of you are here, but your planning is just here. Tukikushitua hivi utatuambia tu mpaka hapa. I want you to plan wale hamuna wake, mpaka uanze kupangia watoto. Wale hawana mume, muanze mupangie mpaka boya bosika. Wale mnafikiria mumeitiwa kazi ya kuhubiri, muanze kujipanga mapema. Because when the time comes, it will be take off time, not preparation time. Sijui kama mnanipata. Sijui kama mnanipata. When the time comes, ikifunguliwa hiyo chapter to the next level, it is not preparation time, it is take off time. Sema amen. Therefore, lengthen your cords. Wengine wenu tukiangalia ushirika wenu ni wa hapo tu, wa hapo tu. But the moment you hear cords, wakati unasikia kamba, according to the Bible, cords zinamaanisha relationship. One string can be broken easily, but three cords cannot be easily broken. Mnakumbuka vile hiyo maandiko inasema hapo? Inamaanisha relationships. Sema amen. Relationships. Strengthen and lengthen your relationships. Wengine wenu hapa, wale watu mnasalimianga ni wale watu wako hapo kwa hiyo sako yenu. Hapo sako yenu. Nimekuja kukuambia toka, ongezea relationships. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wengine wenu hamwezi enda mahali tu mumealikwa, muende tu mkae, mjuane na watu. But you are moving to another level where the invitations will be coming. Na ukifika pale unakaa kwa meza na ile jamaa mnaongea na yeye anakuambia mimi ni CEO wa kampuni fulani. A testimony, man of God. Juzi nikiingia kwa ndege nikitoka from outside, nilikaa kwa kiti moja na tukaanza kuongea na huyo rafiki. Tukaanza kuongea, tukaanza kuongea, akaniambia, nimekuwa nikitamani nikutanishe tu na mtu kama wewe. Tunarudi Kenya, si ati tukienda tunarudi. Akaniambia mimi ni CEO wa kampuni fulani fulani, na hiyo kampuni unafanyia kazi nimekuwa nikitafuta watu wanaweza kunifanyia. And I tell you, he told me, namba yangu ni hiyo. Ukihitaji usaidizi wowote ninaweza kupea. I am just a chat away. Usipige, just chat me. Lakini mimi wakati pia nitakuhitaji, I will just chat. Because this relationship must increase. Tulipoland JKIA akaniambia, mimi mizigo yangu, maana mimi ni mkubwa kidogo, nitazipata mbele PA wao. Mimi nasukumana na vitu zangu. Akaniambia, brother, wewe tukutane round 2. Hallelujah. Praise be to God. I came to say, lengthen your relationships. Sema amen. Ukisikia mahali kuna watu wanakutana, wacha kusema nimealikwa niende, nikaenda ukae hapo na udunge Kabisa. Sema amen. Sijui naongea na nani? Mnaongopanga nini? Si uende. Sema amen. Mnaongopanga nini, brother? Enter. The worst that can happen ni nini? The worst that can happen, niambie. Kama naongea wewe na wewe, smile tu na useme nimepatikana leo. Brother, kuja tuko na mkutano kule Eastleigh. Nimeshikana. Enda. Brother, kuja tuko kule Sarit Center tuna baba bosheka badabo. Nimeshikana. Kuja. The worst that can happen ni nini kwani? Si unakutana na mtu mnaongea. Sema amen. Pungia Yesu makofi, sema amen. Hallelujah. Na ndio maana watu wanahangaika tu kwa ile sako. Ni kama tu ukifunga ng'ombe kamba mguu inazungukana kwa hiyo karadius tu, karadius tu, karadius tu, karadius tu. Chakula ikue pale haiwezi fikia because kamba yake ni ndogo. I came to say, lengthen your cord. The stretch for more has come. Sema amen. Wengine wenu mmejifungia hapo kwa hiyo biashara yako tu. Sijui asubuhi yepe, amuka. Sema nataka kupanuka. Nataka kujua vile supermarket zinafanyanga. Nataka kujua. Tembea pale Komarock supermarket. Uende utembee tu. Hata usinunue kitu, pitia kwa customer care. Pitia pale kwa reception. Waulize, je, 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 je. Ukimaliza nunua maji toka. Kuja hapo uambie Mungu, nimeona Kanaani yangu. Nataka kwenda hapo. Sema amen. Hallelujah. Sijui naongea na nani? Naongea na nani? Punga mkono, sema ni mimi, ni mimi. Pigia Yesu makofi, sema amen. Hallelujah. Watoto wako hapa, uko primary lakini unajua ndugu yako ako university. Wakiwa session mwambie na kutembelea university. Nikuje nione university kuna kaanga namna gani. Sema amen. Tembea, utembea kwa hizo. Ukitembea unajihubiria, unasema hata mimi ni wa KU, hata mimi ni wa UoN, hata mimi ni wa university. Tembea. Kwani kuna shida gani? Na utamwambia anko nataka kuja shule, akutumie fare, ama wewe ndio mtoto, yeye ndio mkubwa. Tembea. Pigia Yesu makofi, sema amen. Lengthen your cords. Lengthen them. Wacha hii sako. Hii sako. That is why I am here. Because on a 21-day fasting for God's glory, God told me it is time to enlarge for more. It is time to stretch for more. Nikaiandika. And I opened a YouTubechannel. Na tukaanza kimchezo kimchezo. Saa hii tuko 370, 363 people are following us live. Why? Because somebody hapo seketa rabakotolo. Glory to God. Because I know these invitations zimetoka hapo. Wanasikiza wanasema kuja. Kuja. Na nikikuja ninakuja. Sema amen. Na nikihubiri ninaongezea relationships. Aposika tolobobo. Nimechoka kukaa mahali pamoja. Fungulia ng'ombe iende Bwana. Fungulia mbuzi iende Bwana. Fungulia upako utembee Bwana. Fungulia watoto watembee Bwana. Fungulia boseketa. Sema amen. Who am I speaking to? Wave at me. Say, I am here for you. Talk to me. Pigia Yesu makofi, sema amen. Wengine wenu mmefungia mke wenu sana. Can I go deeper with this?
Hallelujah. Can I go deeper? Mi naona hii kitu inaenda direction si nzuri. But I came to say it is time to go out together. Mombasa ni ya wanaume na wanawake. Dubai ni ya wanaume na wanawake. Amerika ni ya wanaume na wanawake. Ukipanda ndege iko na kiti na ijaandikwa Mundosi, imeandikwa mpaka washe katolo bobo. Pigia Yesu makofi, sema amen. Bado naharibu Bwana. But that is why I came, because God saw you. It is time to stretch for more. It is time to stretch for more. And there is something your spouse can do that you cannot do. That is why nawasumbua hapa. Na naharibu huko na kuja hapa na yeye. Kwa nini? Najua kuna kitu akinismailia najua naendelea vizuri. Akinuna najua siendelei poa. Pokara bakoto lobabo. Glory to God. Pigia Yesu makofi. Ni wangapi kuanzia leo utatembea town na mke wako? Utatembea Mombasa na mke wako? Ni wangapi kuanzia leo utaenda dina na mke wako? Osheketelebe sheketa. Ni wangapi kuanzia leo utatembea shopping na mke wako? Ni wangapi kuanzia leo lebo sheketa? Wewe ndio ulini-invite and God spoke. God spoke from on high. Sema amen. Kama shida ni kwenda hapo, omba kile kinapelekanga watu huko. Kama unashindwa kwenda na matatu, omba Mungu akupee gari. Enlarge your territory. Na kama panahitajika gari mbili, ambia Mungu wa magari, I am here. I want to take my wife somewhere. Na tuko wengi. Hii mambo ya kuombaomba sitaki. I want to move to another level. Pigia Yesu makofi, sema amen. Na wanawake mnadhania mko safe. Can I come closer to your heart?
Yes.
Wakati tuna hebe sheketele dia. Wakati tunajaribu kupanua, msitukanyangie kamba. Msitukanyangie kamba. Msitukanyangie kamba. Msikuto hayebe sheketa. Fungulia ng'ombe na uache kukanyanga kamba. That is deeper than you think. Sema amen. Mtanivumilia? Tuendelee ama tuachie hapo? Kwa hivyo kama pale mahali mnahitaji kwenda ni mahali pa passport, na bwana yako hata kama ni kwa ndoto umesikia akiongea mambo ya Seychelles, amuka kesho yake umwambie nataka tuende tutafute passport. Nilikusikia kwa ndoto na hiyo ndoto uliongea kitu, na mimi sikupati, sitaki nikukanyangie kamba, kwani passport inaumanga wa mama. Nataka passport. Na kama mnataka kuenda tu trip huko Masai Mara na mko na watoto na mnataka mpeleke shosho, anti, gari zinahitajika mbili. Mzee akiomba gari ya pili, tusikupate hapa una license. Maombi ya mzee ni kubwa, maombi ya mama iko hapa. Wacheni kutukanyangia kamba. Mtoto wangu amekuja because the anointing is deep in the house. She wants not kukanyanga kamba ya yeyote. She has come to receive, and she will accelerate and she will be ready for the next level. Somebody say amen. Tusikupate bila driving license. Tusiombe maombi na siku ikifika siendi.
Ati unaanza kuniongezea mambili ya kutafuta dereva niwapeleke kujienjoy. Drive the car. Sema amen. Can I go deeper, lovely people? Strengthen your steps. Point number 3. Strengthen your steps. Wale mnasikia hii lugha, ninasema namna hii. Zile vikingi zinashikilia hiyo kamba unaweka, ingiza chini vizuri. Jopo seketa, this is deep. Ingiza kikingi vizuri. What am I saying? As you spread out, as you lengthen, hakikisha vikingi vyako vimeshika poa. Sema amen. Na hapo ndio tunapotezea wapendwa. Hallelujah. Hapo ndio tunapotezea wapendwa. Because we lay hands on them, waongezeke. We lay hands on them, wapanuke. Tunawaombea maombi kubwa kubwa, na wanaomba na wanafunga na sisi, na Mungu wa mbinguni anakuja. Na kikiumana unaenda France, unaanza kukusikia huko France, uko France, unaenda Dubai, unaenda Afghanistan kama ni huko, unaenda huko. But the issue is here. Weka vikingi zako vizuri. Wakati unaenda kupanuka, wakati unaenda kuinuliwa, hakikisha vikingi zako zimeshika poa. Because anything can happen. Wakati wa taking off, anything can happen. Unaweza ng'olewa na mpaka hema yako. Mimi naharibu baba. Unaweza ng'olewa na vikingi vyako. Hakikisha vikingi vimeshika poa. Sema amen. What am I talking about? Naongea mambo ya hakikisha you are well rooted. Imani yako imeshika vizuri. Hauna wasiwasi na Mungu wako. Ukuwe peke yako utaomba. Ukuwe na watu utaomba. Ukuwe Afghanistan utaomba. Ukuwe America utaomba. Ukuwe Dubai utaokoka. In the name of Jesus. I am tired of my brothers who are calling me from America. Wananitumia chat. Tumeona mahubiri yako. Niombee niko huko. Hata sijui niombe namna gani. Robo seketala babo. I want to say, wakati unaenda the next level, hakikisha umeshika mizizi vizuri. Sema amen. Usiende outing Mombasa na ukwamie huko. Mimi naharibu bwana. Tusikupeleke Dubai, ukuje hapo urudi useme kwani Kenya ikaangi hivi? Niliona mtu huko akaniambia contact yako ni hii. Unaelewa what I'm saying? Do you understand what I'm saying? Be rooted in the faith. Amen. Be rooted in the ministry. Hakikisha umeshika kazi yako vizuri. Can I speak to somebody in the house? Spread out to the right and to the left. This is another one. This is another one. Utandaze na sio upande mmoja. Sema amen. Tandaza, panuka, increase on the left and on the right. Can I speak to somebody? Some of you mumedhania muliumbiwa kufanya kitu moja maisha yenu yote. Acha nirudi nyuma because vile mmeniangalia mawe inaweza toka mahali popote. Unadhania uliumbiwa kufanya chochote kitu moja. Unajaribu, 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 unajaribu. But I came to tell you, have you looked at the other side? Umeangalia the other side. Na ndio maana hao wakubwa tunawaita watu wa nchi, they are wiser than us. Unampata na kampuni ya mafuta, unampata pia yeye ndio anafanya ujenzi, unampata na magari anauza, na baada anauza mafuta. Sikia, amewekeza huku, amewekeza huku, amewekeza huku, amewekeza huku, na wewe umewakwamia kitu moja tu, unadhania uliumbiwa hiyo. I came to say, go forth to the right and to the left.
Sema amen. Kwani wale wako na biashara tano wanakaa aje? Hawakai kama wewe? Kama nimekukanyanga wewe smile tu. Na tusonge mbele. Tusonge mbele. Yaani wewe ulijua kufanya kazi tu kwa saluni. Kufa kupona, ukitoka mambo ya saluni kwa mama Jiro, unaenda saluni kwa mama. Nani alikwambia lazima ukufie saluni? Kwani kufungua yako ni hatia, uajiri watu. Enlarge your prayers and your faith. Pigia Yesu makofi, sema amen. Glory to God. This kingdom must expand to the right, to the left. Wewe umeendesha bodaboda sana. Nani amekuambia usinunue zako mbili tatu uajiri watu? Kwani employers wanakaanga nani? Eh? Employers wanakaanga nani? Kama ni momokanyanga uguza leo mwambie vumilia kuna wengine. Sema amen. Kwa hivyo hiyo maombi unaomba ya nipe customers leo, badilisha. Ambia Mungu niongezee pesa, niajiri watu. Kuna vijana wanaibia watu wanataka kazi. Sema amen. Kila wakati unaomba nipe kazi, nipe kazi. God, nipe kazi na nipe kuwa mwajiri. Sema amen. Glory to God on this one. Spread to the right and to the left. Because it's time to stretch for more. Sema amen. Nilikutana na jamaa anaitwa Isaac kwa Biblia. Isaac kwa Biblia alikuwa jamaa anajua kupanuka to the right and to the left. So wakati kiliumana, alienda akawaambia watu wa kuchunga mali yake, tuanze ukulima. Na maandiko inasema huo msimu alivuna 100 fold kwa sababu alikuwa expert pia kwa ukulima. Look at me. Isaac in the Bible inaandikwa, inasemekana kwamba kulikuwa na kiangazi inamaliza ng'ombe, lakini akasema ng'ombe zikiisha mimea haiwezi kuisha, twende kazi. Sema amen. Na ndio maana akafungua zile visima za baba yake. Sitaingia kwa hiyo. Let's go deeper with this. Do not be afraid, you will not be put to shame. Wengine wetu kile kiko ni woga. But I came with a voice from on high kwamba kuna Mungu anajua woga wako. Do not be afraid. Wengine wenu mnaangalia account mnaogopa. Wengine wenu mnaangalia mahali mmetoka mnaogopa. But somebody with a great God wave at me. Mtu ako na Mungu mkuu wave at me. I want to tell you one thing. Niliambiwa nikuambie namna hii, tupee Mungu wetu kazi. Sema amen. We know he's a great God, but he's just seated. He is just seated. That is why Jesus is at the right hand of God the Father. Seated. Lakini wakati kiliumana, the Bible says, I saw Jesus standing at the right hand. Wakati Stephen alikuwa anapanuliwa, anapanua mipaka. Anawaambia hata munipige mawe, nitaendelea. Hata munisimamishe, nitaendelea. Hata muliposhikita, nitaendelea. Stephen akafunguliwa macho, akaona Yesu ametoka kwa kiti yake mahali amekaa, amesimama, kazi iendelee. I came to tell this church, let us let Jesus stand. Tufanye Mungu wetu asimame, tumwambie hii kazi itasonga mbele, nipende nisipende, maadui wapende wasipende, hii kazi itasonga, nitaenda pale. Let Jesus arise and let his enemies be scattered. Let Jesus arise and let his enemies be scattered. Sema amen. Ndio maana maandiko inasema arise Let your enemies be scattered. Wakati unasikia Mungu anasimama, anataka kuintervene. Sema amen. Na maandiko inasema arise and let your enemies be scattered. Amuka na wacha maadui zako watawanyike. Hiyo ni maandiko. Inasema namna gani? Kama unanijua mimi ni Mungu wako, wachana na woga. Sema amen. Wachana na woga. Sema amen. Do not be afraid. Stretch for more. Kama Mungu atakuachilia, wacha akuachilie na ikuwe ni sababu yake kukuachilia. Everybody stretch like this. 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 Stretch kabisa, stretch kabisa. Sema yes. Na hivyo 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 nimewafanyia mstretch. Kuna wengine wamestretch mpaka mwisho. Kuna wengine wamestretch tu hapa. Na hiyo ujumbe imewapata. It is time to stretch for more. Utajipimia mwenyewe. Utajipimia mwenyewe. Sema amen. Kama umejipimia hewa kidogo, stretch now. Everybody stretch now. Everybody stretch now. Wengine bado wanajipimia hewa kidogo. Robo seketa lebeketalo. Watoto wako na wapanuke, biashara yako na ipanuke namna hiyo, huduma yako na ipanuke namna hiyo, kazi yako na ipanuke namna hiyo, influence yako na ipanuke namna hiyo, mali yako na ipanuke namna hiyo. Watoto seketale, funga macho yako, omba kwa ndimi, ambia Mungu lebo seketa lebekete lebezika tosakota lababo lebo sokotia yebe seketa. Wengine wenu mnajua hiyo maandiko vizuri. Inasema do not be afraid, you will not be ashamed. Huyo ni Mungu amesema, not me. Sema amen. Woga tunawacha hapa ama tunaenda nayo? Inasema you will not be disgraced out of the nation. Wengine wenu mnakumbuka ile mambo ilitendeka juzi. But God came to change the tables. Don't rely on your past. It is a different chapter. Stretch for more. Sema amen. Stretch for more. Stretch for more. You will forget the reproach of your youth. Utasahau vile ulifedheheshwa kitambo. Sema amen. Wengine wenu mkijaribu kufanya kitu, mnasema baba yangu alifanya akaanguka. Ango yangu alifanya akalemewa. Can I go deeper, lovely people? Sister yangu mkubwa alijaribu hiyo akashindwa. Na uko hapo unajipimia na speedometer ya wengine. I came to say, break the speedometer. Go ahead and don't be afraid. Your reproach has just come to an end. Stretch for more. Jipanue rebokato leba zikita. Pigia Yesu makofi, sema amen. Pigia Yesu makofi, sema amen. Pigia Yesu makofi, sema amen. Why are you not supposed to be afraid? Because the Bible says the God of heaven is your father. Your past is not your father. Your people are not your father. Mke wako sio baba yako wa mbinguni. Mume wako sio baba yako wa mbinguni. Certificate zako sio bolebo kato lebase. Biashara yako ni basikita. It is God our Father. I am talking about God our Father. Wale wako na imani wanajuana na Mungu, sema amen. Sio kwa sababu unajuana na mtu, unajuana na Baba wa mbinguni mwenye majeshi. Is the host, is the Lord of hosts. Wakati unasikia is the Lord of hosts, mtumishi alisema.
Sema ni Mungu mwenye majeshi. Sema amen. Kwa hivyo vita zile utapigana, yeye mwenyewe ataachilia majeshi yake. He is the host, Lord of hosts. Sema amen. He is the Lord of hosts, my friend. Sema amen. He is the Lord of hosts. He is the Lord of hosts. Ni Mungu mwenye majeshi yote. Mahali tunaenda, tunaenda na yeye. Tukienda Amerika tutaenda na yeye. Tukienda Dubai tunaenda na yeye. Tukienda Mombasa tunaenda na yeye. Tukihubiri kwa TV tutahubiri na yeye. Kwa hivyo hatuongopi, hatutayariki. Rebo seketa, shetani akikuja upande huu atampiga teke. Just like it was in the time of Peter in the prison, God is going to send an angel. Mungu ataenda kutuma malaika wake, and may all the chains break. Wacha minyororo yote ivunjike, wacha vikwazo vyote vivunjike. Naomba na mtu saa hii, wacha magonjwa yote yapone, wacha ukoo wenu atiboshekalobokoto lobazika etolebazikita. In the mighty name of Jesus, let every yoke be broken, let every chains be broken, let every bondages be broken, let every career be broken, let every captivity be broken, let every limitation be broken. Leboseketa Rebeseketa.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes, Lord.
May you stretch for more from this moment.
Amen.
May you stretch for more from this moment.
Yes.
May you stretch for more from this moment. May you stretch for more from this moment.
Yes, yes, Lord. Oh, yes, Lord.
Everybody stand on your feet now.
We glorify your name, Lord.
Lift your hands. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na itendeke kama jinsi umenena mahali hapa na tumeomba.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hawa watu wote waliletwa siku ya leo, hata nikagundua kwa nini hiyo crusade ilikuwa ihamishwe.
Yes, Lord.
Robo sika lebakota lobabo. Naomba Bwana kuanzia leo ukafuatilie neno lako na maombi ya watu wako yakatimie.
Ndio Yesu. Oh, yes.
From today we are stretching for more and we receive with thanksgiving the next level, the next level, the next level.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
In Jesus' name I pray. Amen.
Amen.
Man of God.